GSM ambao naweza kusema kwamba kimsingi wamekuwa wakihakikisha kwamba kila kitu kina kwenda safi, kila kitu kinakwenda vizuri, wakiwa ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga na kuweza kufanikisha baadhi ya mambo kwenda vizuri. Engineer Hersi Said anasema kwamba imekuwa safari ndefu yenye milima, mabonde, jua kali, mvua nyingi, ila hatimaye tumefika safari yetu. Imekuwa safari ndefu yenye milima, mabonde, jua kali, mvua nyingi, ila hatimaye tumefika safari yetu. Ndivyo ambavyo anasema engineer mwenyewe Hersi Said. Sasa kwa kauli hiyo maanake ni kwamba kuna kitu ambacho amekimaanisha, na tunafahamu kwamba Yanga kwa sasa hivi kinachohubiriwa sasa ni mara baada ya mkutano wa wanachama walivyoketi au walivyokutana na wakabadilisha katiba na mfumo sasa wa mabadiliko, maanake ni kwamba ndicho kinachofuata kwenda kufanikishwa mara baada ya hayo kuweza kufanikiwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa chanzo ni katiba, ilikuwa inaonyesha kwamba ndio kikwazo cha kushindwa kuweza kufanikisha hayo yote. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Sasa hivi tunasubiria sasa mchezo wa watani wa jadi wa kombe la Azam Sports Federation Cup FA itachezwa kule Kigoma kama ambavyo uwanja uliochaguliwa kuenda kupigwa pambano hilo, ila hayo ya juzi yamepita. Sasa hivi sasa tunasubiria huo mchezo wa pili. Sasa bwana, taarifa nilizonazo hapa ni kutoka kwenye kampuni ya GSM ambao wamekuwa ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, na kimsingi wamefanya mambo mengi mazuri na mengi makubwa. Yanga wasipowashukuru GSM basi watakuwa ni wachoyo wa fadhila tu, ila GSM wanastahili kuweza kupewa shukrani na kongole kwa yale ambayo wameyafanya. Engineer Hersi Said na mnukuu anasema hivi: imekuwa safari ndefu yenye milima, mabonde, jua kali, mvua nyingi, ila hatimaye tumefika safari yetu kuelekea mabadiliko katika klabu yetu. Anasema ilianza kwa kuwa katika ilani ya uchaguzi ya Dr. Mshindo Msolla na hatimaye kuunda kamati ya mabadiliko chini ya mwanasheria msomi Alex Mgongolwa. Kazi kubwa ilifanyika na kwa ushauri mkubwa wa La Liga katika kupitia mfumo imara na wa muda mrefu wenye malengo mazuri na yenye uhalisia wa Kitanzania. Anasema sasa maeneo yaliyofanyiwa kazi katika mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Ameandika Engineer Hersi Said. La kwanza, umiliki wa klabu, club ownership. La pili, muundo wa klabu, structure of administration. Na tatu, anasema ushirikishwaji wa wanachama na mashabiki, fan engagement. Aidha, kuelekea kwenye mabadiliko ya klabu yako, maeneo mengine yanahitajika kupitiwa kupitia dirisha la mabadiliko. Ameandika anasema moja ni football development, na mbili ameandika anasema ni legal and compliance, na tatu financial controls, nne marketing, tano ni communication, sita akasema kwamba ni sales. Anasema mfumo huu uliopitishwa unaenda kuwa mfumo bora barani Afrika na wa kuigwa na vilabu vingine. Kwa umuhimu wa kipekee, naishukuru sana kamati ya mabadiliko ya katiba iliundwa ili kuweza kuyabeba mabadiliko hayo. Kama ambavyo nimekufahamisha awali, katiba ndio ilikuwa changamoto. Anasema elimu kwa wanachama kupitia matawi na vikundi maalum vilipata nafasi ya kujifunza mfumo na kutoa mapendekezo yao ambayo yamekwenda kuijenga Yanga au yanakwenda kuijenga Yanga mpya. Hakika ni historia imeandikwa. Na pia anasema kwamba shukrani za kipekee ziwafikie Dr. Mshindo Msolla, kamati ya utendaji na secretariat kupitia uongozi wao. Yanga inakwenda kwenye mfumo mpya. Wa pili ni Alex Mgongolwa na Raymond Wawa, wenye viti wa kamati Ya mabadiliko na katiba. Tatu, wanachama, wapenzi na mashabiki wa club hii kongwe kwa kutoa baraka zao kuelekea mabadiliko ya mfumo. Kwa umuhimu wa kipekee ni mshukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed. Huyu ndiye GSM mwenyewe sasa. Mr. Ghalib Said Mohamed GSM kwa jitihada za dhati kabisa kwenye kuijenga Yanga hii. Ukiachilia mbali mengi mazuri kupitia kujitoa kwake, hili la mabadiliko limekuwa ni la kipaumbele sana. Yanga yetu ya kesho iko mikononi mwa mfumo wa kisasa. Ndivyo ambavyo Engineer Hersi Said anasema bwana. Kwa hiyo mambo ni hayo, kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika sasa. Nafikiri picha watu tayari wanayo kuhusiana na kile ambacho kinaenda kutekelezwa ama utekelezaji unaenda sasa kuweza kufanyika kwa mara moja. Na pia mara baada ya kuweza kubadili katiba ya klabu hiyo ya soka ya Yanga, kama umekuwa ukifuatilia kwenye taarifa zetu, kuna taarifa nilikufahamisha baadhi ya mabadiliko na nikakuahidi kuendelea kukufahamisha kwenye taarifa nyingine zitakazofuata kuhusiana na yale ambayo yamebadilishwa ndani ya katiba hiyo. Kingine kilichobadilishwa ni secretariat ya Yanga, nayo imekumbwa na mabadiliko ambapo sasa itaitwa timu ya management, huku ikipunguziwa idara hadi 4, lengo likiwa ni kuleta dhana ya ubunifu na ufanisi. Mabadiliko makubwa zaidi ni lile la ibara ya 56 ambapo kampuni ya umma ya Yanga itasomeka kama kampuni binafsi za Yanga ili kuifanya iweze kufungua kampuni zaidi ya moja. Na mgawanyiko wa hisa katika kampuni hiyo utakuwa ni asilimia 51 zitamilikiwa na klabu na wawekezaji watamiliki asilimia 49. Asilimia hizo 49 za upande wa wawekezaji zitagawanywa kwa watu tofauti wasiozidi 4 na wasiopungua 3, ambapo kila mmoja atamiliki hisa zisizozidi asilimia 12.25. Na Yanga kwenye mkutano walioketi walipaza sauti wakitaka Yusuf Manji, Rostam Azizi na Ghalibu Saidi ambao ni miongoni mwa wadhamini kwa sasa wachukue hisa hizo kurejesha heshima ya makombe Jangwani. Hayo ni baadhi ya yale mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye katiba mpya ya klabu ya soka ya Yanga, na kuahidi kuendelea kukufahamisha pia kwenye taarifa zetu zitakazofuata taratibu taratibu. Mabadiliko yamefanywa 10. Sasa kwenye yale 10 taratibu taratibu nitayamaliza kwa kadri ambavyo utakuwa ukitufuatilia. Jiunge kwa kusubscribe. Hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.